Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Raha ya Simulizi. Nikukaribishe tena siku ya leo katika mada yetu. Tupo na mada yetu ile ile, hatujatoka sana nje ya mada. Wiki iliyoisha tulikuwa na mada yetu ya kuhusu mapenzi ndani nini nini nini, tukajaribu kuzungumzia hivyo vitu, lakini leo nataka niwe tofauti kidogo. Kabla ya kuendelea na kuanza mada yetu, ni kuombe sana mpenzi mtazamaji usubscribe kwenye YouTube channel yetu, like, comment na ukiweza kabisa piga simu tuweze kuongea, tubadilishane mawazo, tupeane ideas mbalimbali, tuweze kuyajenga na hatimaye tufikie malengo ambayo tunayatarajia. Jina langu ni Zainabu Madinda. Nikukaribishe sana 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 katika mada yetu. Na mada ya leo kwa kweli ipo hot, kwa sababu unajua raha ya simulizi hakunaga kitu kilichopoa. Kila siku kunakuja vitu vipi ambavyo vinaleta ladha. Nataka niwarudishe nyuma kidogo kwenye maandiko kwa wenzangu wa Kristo. Biblia inasema kwamba Mungu alimuumba Adam, lakini hakuona vyema akawa peke yake, akamtafutia msaidizi wa kufanana naye. Yaani ikimaanisha kwamba Adam alivyoumbwa akapewa mwanamke wa kumsaidia. Naomba kuchapia hapo kwenye kamstari aka, alipewa mwanamke wa kumsaidia. Yaani alipewa msaidizi. Msaidizi na maana gani mtazamaji? Msaidizi ni mtu fulani ambaye umefanya mambo yako fulani, lakini ikafikia mahali ukachoka, ukahitaji support. Lakini tukienda katika uhalisia wa sasa hivi, jamani, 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 hali ni mbaya. 90% ya wanaume wamesahau majukumu yao jamani. Tukija kukumbuka hata Adam na Hawa au Eva walipofukuzwa katika bustani ya Eden kwa sababu ya kutenda ile dhambi, walipewa majukumu yao jamani. Mungu alisema kwamba mwanaume utakula kwa jasho, na mwanamke akapewa jukumu la kuzaa kwa uchungu. Lakini sasa hivi majukumu yote yamemwelemea mwanamke. Mwanamke huyo huyo anakula kwa jasho, mwanamke huyo huyo anazaa kwa uchungu. 90% ya wanawake sasa hivi wao ndo wanaangalia kulisha familia, wao ndo wanaangalia majukumu yote ya nyumbani, wao ndo wanafanya kila kitu cha nyumbani. Ana mume lakini kaolewa, lakini ukija kuangalia ana perform kwa 90%, lakini bado na jukumu la kuzaa liwe kwake pia. Na pengine akichelewa kidogo, mwanaume huyu huyu anaanza kulalamika, unachelewa kuzaa, umechelewa kushika mimba, umefanya hivi. Lakini hebu tutazameni hiki kitu. Mwanamke anaamka asubuhi, anaenda labda sokoni, ananunua zake mboga, anazunguka mtaa mzima, anaita mchicha, matembele, majani ya maboga, sijui manini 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 manini, watu wananunua. Kachoka mdada, unakuta amebeba beseni kubwa, na wengine wanakuwaga wana watoto mgongoni. Lakini baba, asubuhi umeamka, umetoka, umeenda kazini kwako, sijui ni wapi, sijui unapata shilingi ngapi, ukirudi unapitia kwenye chibuku, sijui banana, sijui nini nini zile, sijui nini, pombe gani zile jamani, sijui kawanzuki, sijui nini, unakunywa, lakini unarudi nyumbani unauliza chakula. Mimi nataka niwaambie ukweli, msifikiri kwamba unamkomoa mwanamke. Hapana, ila unajitengenezea wewe mazingira magumu ya kuishi mbele ya safari, kwa sababu mwanamke huyu alikuja kwako kwa mapenzi tu, Akijua huyu ni mume wangu, akaja anakupenda sana na akafanya kila kitu kama mke kukutimizia wewe haja za moyo wako, na akakuangalia wewe kama majukumu aliyopewa huko kwa wazazi wake alivyoagwa, akaambiwa mwanetu, nenda kafanye hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini inafika hatua mwanamke majukumu yanamwelemea. Inafika stage sasa anashindwa mpaka kukaa sasa kwamba tena akuhendo na wewe. Naomba nieleweke katika hiki kipengele. Kama kuna baba anayeangalia hii clip na anafanya hivyo, ni vyema akaacha. Kwa sababu mwanamke akimpenda mtu huwa anampenda kweli kwa moyo wake wote. Lakini mwanamke huyu huyu ukianza kumfanyia matukio ya kumuumiza, unarudi umelewa, hueleweki, baba hueleweki ndani. Ukiombwa hela mkali. Na kuna wanaume wengine huwa wanadiriki mpaka kwenda chooni, anaenda anachomoa 500, anakuja sina hela nyingine zaidi ya hii. Lakini mfukoni ukweli hela anayo. Na mwanamke anajua huyu anafanya kazi na anapewa hela na anapata. Hapo ndipo mapenzi huwa yanapungua. Hapo ndipo mwanamke anaanza kukutoa moyoni mwake, na usiombe mwanamke akakutoa moyoni mwake akasema mimi ninalea watoto wangu tu. Manake kuna mwanamke anaweza akasema nikiachika watoto wangu watateseka, kwa sababu huyu baba anaweza akasema nawataka watoto wangu, lakini yeye mwenyewe ameshindwa kumanage maisha yake. Ataweza kukaa na watoto wangu? Hapana. Cha msingi hapa nikae naye, lakini nitawaangalia watoto wangu, sina time na yeye tena. Tayari hapa ushatengeneza tabaka. Itafika stage utaanza kulalamika, huyu mwanamke ana tabia mbaya, huyu mwanamke ameniwekea ukuta na watoto wangu. Lakini ukweli ni kwamba mtoto huyo huyo anafika nyumbani kutoka shule, anamkuta mama yake anapambana, labda ametoka kuuza ndizi, ametoka kuuza mchicha, ametoka kuuza nini, anapika mwanangu kula. Baba ukirudi, mtoto anakuuliza, baba, madaftari yangu yameisha. Wewe daftari lako limeisha sijui nini? Bwana mimi sasa hivi sina hela. Mtoto anatoka, mama, daftari langu limeisha. Mwanangu sasa hivi sina hela, hebu subiri kwanza. Asubuhi shika hii hapa, kanunue kwanza moja, kesho nitakununulia lingine. Mtoto anaelewa ni nani aliye na mapenzi na yeye, ni nani aliye karibu na yeye. Mwisho wa siku mtaenda wa baba, mtaanza kusema huyu mwanamke ni kiburi, huyu mwanamke ni jeuri, huyu mwanamke hanisikilizi. Atakusikiliza kwa kipi? Kwa maana ipi mpaka mwanamke akae akusikilize? Mwanamke mpaka akae akusikilize kuna sababu, lakini hueleweki, haujakaa kama mume, hujaplay part yako kama baba kwenye familia. Mwanamke sasa anafikia hatua anakuona kwamba baada ya yeye ni watoto wake, baada ya watoto wake ni wazazi wake, baada ya wazazi ndo wewe. Kwa hiyo umekuwa wa ziada, wewe tena ndo umekuwa msaidizi kwa mwanamke. Hebu tujaribuni kutafuta upendo wa kwanza ulipo, tuliupoteza wapi? We baba, mpaka unaenda kumuoa mwanamke mtoto wa watu ukamwambia nakupenda na kuweka ndani, ule upendo wa mwanzo ambao mlikuwa nao kabla hamjaoana umeenda wapi? Kwa nini mnashindwa kurudi nyuma ukatazama kwamba hii familia niliitaka mwenyewe, hii familia nimeitengeneza mwenyewe? Inafikia hatua gani ukaamua kumtelekeza mke wako na kumsusia majukumu yote ya nyumbani? Inafikia mke wako mpaka anafedheheka, anadhalilika. Jamani, tufikie hatua tuhurumiane, tufikie hatua tusaidiane, tufikie hatua kila mtu aijue mipaka yake, kila mtu ayajue majukumu yake ya ndani. Mwanaume, hakikisha familia yako unailea hata kama huna kipato. Manake mtu mwingine anaweza akasema, sasa mimi sina kipato kikubwa, hela ninayopata yenyewe tu ni ndogo, hainitoshi, nitafanya nini sasa? Hapana.
Hiyo hela unayoenda kukaa baa ukanywa chibuku, ukanywa sijui nini, kuna maisha ya hiyo hela mtu anaweza yakamsaidia. Kwani ukimwachia mwanamke wako hata kama ni shilingi 2000, unafikiri kwamba watoto hawatakula? Watoto watakula. Mke wangu leo sina na 2000 hii hapa, ataichukua, atanunua mboga zake za majani za 200, za 400, mafungu mawili, anazikaanga pale na mafuta, anatia na kinyanya kimoja cha 100, ananua unga nusu, anapika, watoto wanakula. Lakini unasema tu sina hela, mfukoni una 5,000, sina hela. Yaani mna tabia wanaume ya kusema wanawake hawaishiwagi hela. Hivi ni kweli wanawake hawaishiwagi hela? Mnawapaga? Au unajua mwanamke anasota kiasi gani kuhakikisha familia yake inaishi? Mwanamke ni kiumbe ambaye ana majukumu mazito sana katika ulimwengu wa sasa hivi kuliko mwanaume. Kwa hiyo hii kauli ya kusema kwamba ana majibu mabaya, jamani, hivi mtu unategemea kujibu nini? Huna chochote pale nyumbani ambacho kitakufanya mwanamke akuheshimu. Jamani, tusemeni ukweli, tusije tu tukasema mwanamke anadharau, mwanamke anaongea sana, mwanamke sijui ana nini. Je, kuna vitu gani ambavyo wewe umewahi kuvifanya pale nyumbani vitakavyostahili mwanamke huyu akuheshimu? Manake usitegemee tu kuheshimiwa tu wakati wewe mwenyewe hujiheshimu, hujielewi. Unategemea uheshimiwe nini wakati hujaijenga heshima hiyo kwa mkeo? Hujaijenga hiyo heshima kwa watoto? Heshima unaitengeneza wewe baba. Baba ndo kichwa cha familia. Mwanaume ndo anabeba majukumu yote ya familia. Mwanamke anabaki kuwa msaidizi tu. Labda mwanamke anaweza akawa anapata naye kipato akakwambia, baba, katika majukumu ambayo utakuwa unafanya, mimi naomba tu huwa unafanya yale majukumu makubwa makubwa, labda ya kimaendeleo, labda tutengeneze pesa ili tujenge, au tuje tufanye kitu fulani vikubwa vikubwa, yani lipa kodi kama tumepanga, fanya hivi, lakini masuala ya chakula na nini niachie mwenyewe. Katamka mwenyewe, kwa sababu anauelewa uwezo wake. Anajua kabisa kwenye swala la chakula mimi haliwezi kunishinda kutokana na kipato ninachokipata. Lakini wewe mwanaume hujui mwanamke wako anahangaika vipi, anasota vipi. Jamani, kuna siku nilienda sokoni, nilimkuta mwanamke ana mtoto mdogo anahemea vitu apeleke kwenye genge lake, ana katoto kachanga. Yaani mle sokoni mtu anapita, wewe mama pisha, wewe sijui nini, mtu anasukumwa na jamani, inasikitisha. Wa baba, jamani, chonde chonde, msiache watoto wenu wakateseka wakaadhirika mabarabarani. Muda mwingine mtakuwa mnatafuta mchawi kwamba labda mimi nimerogwa na nani, mbona mimi siendelei, mbona mimi ninahangaika tu, mbona mimi maisha yangu yanakuwa magumu, nikipata kazi siku mbili tatu nafukuzwa, nikipata kazi siku mbili tatu nakula hasara, nikifungua mtaji wowote unakufa. Kaa ujichunguze na ujielewe kwa umakini, kwa nini hiyo hali inakutokea. Kuna laana fulani katika watoto wenu na wake zenu. Unafikiri mtoto labda mama katoka kaenda kuhangaika, amekaa mama wa watu mpaka saa 8, saa 7, saa 9, mtoto wake hajala chochote, mama huyu kakosa, na Mungu anajua huyu mama kakosa, lakini wewe baba umekaa kabisa huko tena unapiga stori na marafiki zako, yani hamna hata habari, hujui kama familia imekula nini, hujui kama huyu mwanamke kama amepata huko alikoenda au kakosa, huelewi. Lakini damu yako inateseka. Lakini wewe ikifika tu saa 7, we mama ntilie, we nani we, lete chakula, we nani we, lete soda. Unajishindilia pale, unajaza tumbo lako, unachukua na misumu unaijaza tumboni, unakaa ngaa. Hujui kama familia yako imekula. Unategemea utabarikiwa kwa kipi? Unategemea kwamba baraka zako zitatoka wapi zaidi ya laana?
Watoto wanavyosononeka mioyoni, usitegemee baraka. Watoto wanavyonung'unika shuleni, wanachapwa watoto uniform chafu zilishachakaa, hakuna uniform mpya, mtoto anaadhibiwa shule, ananung'unika. Anasema ningekuwa na baba wa kunijali, pengine na mimi ningekuwa na uniform, pengine na mimi nisingechapwa, au pengine nisingekuwa na njaa. Mimi jamani, niwaombe wanaume, rudini mlikoteleza mkaanguka, msiangalie mlipoanguka. Rudini mkaangalie mlikojikwaa, mlijikwaa wapi? Kwa nini mnahangaika? Sawa basi, hangaika huku na mambo yako, tapatapa, fanya hivi, cheza kila kitu unachojua kukicheza, lakini hakikisha familia yako haipati shida kwa upande wa chakula. Familia yako haipati shida kwa upande wa chochote, hata kama una kipato kidogo. Kwani ukikaa na mke wako ukamwambia, mke wangu kikubwa sina, ila hiki hapa mama, leo nimejaliwa kupata shilingi 1000. Mwanamke kabisa anajua ni kweli mume wangu leo hana, lakini ukija kupata 10,000 mpe pia, anajua leo mume wangu kapata. Lakini wanaume kila siku sina leo, baba fulani sina, baba fulani sina, baba fulani nini sina. Unategemea huyu mwanamke atafanya nini? Na endapo, haya ni mawazo yangu, msije mkasema nimetamka maandiko yoyote, hii ni akili yangu. Mwanamke huyu akikosa chakula kwa sababu yako wewe na hela unayo mfukoni, kila siku sina sina, akaamua kwenda kuzini nje kwa sababu yako ili aje kulisha watoto, na akaja akawalisha watoto, mimi nawaambieni dhambi na kurudia mwenyewe, hiyo dhambi utaibeba. Haya ni mawazo yangu jamani, sio maandiko ya aina, ni mimi nimesema. Kwa sababu mwanamke huyu alikuwa hana nia ya kwenda kufanya uzinifu, ila kwa sababu anaangalia familia yake, anaangalia watoto wake, njaa inawauma, na huku hana jinsi yoyote ya kuifanya, imetokea fursa kama hiyo, mwanamke ameenda kufanya uzinifu, huku machozi yanamtoka, analia kwa sababu anajidhalilisha. Lakini wewe upo, una hela, una uwezo wa kulisha familia, hiyo dhambi ya uzinzi utaibeba kwa sababu umeacha majukumu. Hili lilikuwa ni agano la Mungu na mwanadamu kwamba nenda ukale kwa jasho wewe mwanaume. Mimi nafikiri tumeelewana jamani. Naombeni tubadilike. Wanaume geukeni, jalini familia zenu. Hata kama mwanamke sijui unamuona anakusema, anakufanya nini, anakujibu jeuri, kiukweli mimi niseme tu ule ukweli kutoka moyoni mwangu. Mwanamke bwana ambaye haumjali, humsaidii chochote, hawezi akakaa akakuheshimu hata siku moja. Mimi nasema ule ukweli. Hamna mwanamke wa aina hiyo. Humsaidii chochote. Nyumbani kwako hujali chochote, wala familia huijali, humjali yeye mpaka watoto. Pengine tangu umemuoa imepita miaka 9, 10, 15, 2, 5, 1, hujawahi hata siku moja kukosea njia ukamwambia mke wangu, leo nimepata bingo bwana. Hebu shika kwanza kielfu 20 hiki, nenda hata tandika hapo Kariakoo na wewe kaangalia angalia hata kijola, uvae upendeze. Hata siku moja hujawahi. Unataka kuniambia wewe hujawahi kupata hela? Huko nje huombi hela ukatoa? Mbona kamchepuko unatoa 30,000 tena kamekwambia tu baby, na shughuli ya rafiki yangu nataka kununua sare na viatu. Mbona unatoa? Kwa nini usifanye hivyo kwa mwanamke uliyemtoa kwao, ukamweka ndani, akakufanyia kila kitu, akakufulia chakula, akakufulia nguo, akakupikia chakula, akafanya kila kitu, na huyo huyo mwanamke ndo anajua leo umelala unaumwa wewe, kwa sababu usiku mzima joto limekupanda, unamuuguza mpaka mtoto wa watu. Yeye ndo anahangaika na kuchukulia panado, mume wangu meza angalau joto lishuke. Yeye ndo anahangaika umezidiwa, anawapigia simu ndugu zako, anaita mausafiri, unapelekwa hospitali, hujitambui wewe, unaenda unahangaika huko. Leo hii kimchepuko chako kimelala miguu juu, kimekumbatia mtu hakina hata habari. Ndio unachokijali. Unategemea kuheshimiwa? Jamani, mtanisamee kama nimeongea vibaya, lakini ukweli lazima tuambizane na lazima tujengane. Kila mtu arudi kwenye sehemu yake, kila mtu afanye majukumu yake. Jina langu naitwa Zainabu Madinda. Subscribe, share na like. Ukiweza nipigie simu. Tuzungumze, tubadilishane mawazo, tujue nini tunafanya, tujenge Mahusiano ambayo hayatakuwa na malalamiko mengi, hayatakuwa na lawama nyingi, hayatakuwa na mambo mengi, kwa sababu wewe ukishajua majukumu yako na mkeo naye atasimama kwenye majukumu yake. Kwa hiyo utampa mkeo muda wa kutafakari jinsi gani ya kuendesha mahusiano yake. Lakini ukimsusia majukumu yote mwanamke, unaioverdose akili yake, unamfanya akili yake ifanye kazi kupita kiasi. Jamani, naomba tusizungumze sana hapa, nilipoongea panatosha. Niwaage, bye, tutaonana next time.